Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu zangu nawaletea hadithi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mwenye kucheka au kuzungumza maneno ya kidunia katika sehemu saba, Allah atamfufua mtu huyo siku ya Kiyama akiwa na sura ya nguruwe au sura ya mbwa au sura ya tumbili, na mtu huyo ataondoka duniani bila ya imani. Subhanallah. Namba 1, msikitini. Namba 2, inaposoma Qur'ani. Namba 3, wakati wa swala. Namba 4, wakati adhana inatolewa. Namba 5, katika makaburi. Namba 6, mbele ya jeneza linapotolewa. Namba 7, mbele ya kikao cha wanachuoni. Hapo naomba nielezee kidogo. Mbele ya kikao cha wanachuoni ina maana ya kwamba mnaweza mkawa mmeenda madrasa, mmeenda kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu kusoma, au mna kikao fulani. Hauruhusiwi kucheka au kuzungumza maneno ya kidunia. Utafanya kilichokupeleka kwa ajili ya Allah basi. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.